Kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Naitwa Idi Chamshama, afisa ushirika halmashauri ya mji Njombe. Ushirika au sekta ya ushirika iko sehemu ya idara mama ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa majina naitwa Modestus Elias Ng'ande, ni mkulima wa mahindi na mazao mengine.
Naitwa Aloisia Simon Mdenye, ni mfugaji wa kikundi cha Mkombozi Nundu, kata ya Yakobi.
Kwa majina naitwa Nuru Ibrahim, natokea mkoa wa Njombe. Najishughulisha na ufugaji wa kuku na kuku wa mayai pamoja na kuku wa nyama.
Naitwa Julius Severini Mlelwa, ni mwenyeji wa Utengule hapa, kijiji cha Utengule, lakini hapa tunapaita kitongoji cha Msindo.
Anaitwa Steven George Mlimbila. Watu wamezoea kuniita Nemes Green Farm. Mimi ni mkulima wa zao la parachichi.
Naitwa Christopher Jordan Mgaya, ni meneja wa Twende Pamoja AMCOS Limited.
Kwa ujumla tunasema kwamba serikali inatambua ushirika kama njia mojawapo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, hususan wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, kwa sababu ushirika ni nguzo muhimu katika kufanikisha malengo ya maendeleo. Kwa kuwa ushirika ni umoja, ushirika ni fursa, ushirika ni biashara, na kwa pamoja wananchi wanajenga uchumi wao kupitia vyama vya ushirika. Katika halmashauri yetu ya mji Njombe hadi sasa tuna jumla ya vyama vya ushirika 80 vilivyojikita katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Tuna vyama vya ushirika vya kuweka na kukopa kwa maana SACCOS 18, tuna vyama vya wakulima kwa maana ya AMCOS vyama 15, na tuna vyama vya ushirika vya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa vyama viwili, lakini tuna chama cha ushirika cha wafanyabiashara wa mbao chama kimoja, na tuna vyama 42 special au maalum kwa ajili ya wakulima walioko kwenye block farm za chai.
Kwa kweli kwenye zao la mahindi nimeanza toka mwaka 1988 kwa ekari moja, lakini nilivyokuwa naendelea kupata mafanikio kwenye mahindi mpaka dakika hii nina eka 30 ambazo hizo ni za kupanda mazao mbalimbali.
Twende Pamoja AMCOS ilianza mwaka 2022 kikiwa na wanachama 7, ambapo wanawake 2 na wanaume 5. Kufikia 2022 mwishoni, Twende Pamoja AMCOS Limited kiliweza kupata usajili wa awali, kwa maana kwamba provisional au pre-registration ilikuwa mwaka 2022 kikiwa na wanachama 100. Kufikia 2025 mwezi wa 4, chama kilipata usajili wa kudumu, kwa maana kwamba kupata hati ya kudumu ya chama cha ushirika kikiwa na wanachama 437. Unayoiona ile pale ni vitalu vya miche ya parachichi ambayo bado hatujafanya grafting kwa maana budding. Na hii miche imezalishwa kwa teknolojia kubwa, kwa maana kwamba kuzuia na magonjwa, na tumetumia mboji asilia, kwa maana kwamba hatujatumia mbolea za chumvi chumvi.
Nimeanza kufuga tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2001. Mara ya kwanza nilipoanza kufuga nilianza na ndama wa miezi 6 mmoja. Baadaye tulivolima viazi tukanunua ng'ombe mwingine mmoja ambaye alikuwa na mimba miezi 3. Tumeendelea kufuga, ile ng'ombe ameendelea kuzaa, wengine tulikuwa tunauza. Lakini mpaka sasa hapa kwenye banda langu kama unavyoona pana ng'ombe 6 ambao wakubwa tayari tunaokamua wapo 3, mtamba wa kupandisha yupo mmoja na ndama wapo 2. Niliamua kujiunga na kikundi cha wafugaji baada ya kuona hali ya maisha ni ngumu. Hapo mwanzo nilikuwa nafanya kazi ya kugema ulanzi ambao nilikuwa nauza debe shilingi 300.
Kufuga nilianza mwaka 2017. Nilianza kwanza na broiler 200, Baadaye nikawa napanda taratibu taratibu. Kwa hiyo nilipouza wale broiler 200, nikaja nikachukua tena broiler wengine nikaongeza 250. Kwa hiyo nikawa nakuwa taratibu taratibu. Baadaye baada ya kupata mtaji ule wa zile tray 15, nikaongeza tena kuku wengine ambao walikuwa ni 600 tena ni hawa hapa. Alafu nikaja nikamalizia na kuku wengine ambao wako kule pia ni wa mayai.
Nimeanza toka mwaka 2009. Nilianza na miti 9, nikaja nikapanda miti 12. Mwaka uliofuata, mwaka wa tatu, nikapanda miti kama 59. Baada ya hapo nikawa nimekaa kidogo, tunaendelea kuhudumia. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa tatu, mwaka wa nne tukaanza kuuza. Na hili zao tulipoanza sisi ndio tukawa wakulima wa kwanza kabisa, kitu ambacho wakulima wengine walikuwa bado hawajaanza kwenye hilo zao la parachichi. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kujua kwamba kweli tutauza au hatutauza, kwa sababu ni zao geni kabisa. Kwa hiyo tulipoona tumeuza ule mwaka wa nne, tena walikuja kununua wazungu. Ndio kitu ambacho kilinihamasisha zaidi mimi niendelee kulima na kuwekeza kwa nguvu zote, baada ya kuona la kumbe ni kitu ambacho kina soko. Basi baada ya hapo nikaendelea kununua mashamba mengine na kuendelea kupanda. Kwa hiyo toka kuanza kwenye robo eka mpaka sasa hivi namiliki eka 200 kama na 10 ambazo nimeshapanda parachichi, lakini nyingi zaidi sijaanza kuvuna, lakini ambazo navuna ziko kama zaidi ya eka karibia 80.
Hii shughuli ya ufugaji ina miaka kama 3 iliyopita ndio nimeanza shughuli ya ufugaji.
Sisi kama Twende Pamoja AMCOS tunajishughulisha na kilimo cha parachichi, viazi na mahindi na ngano. Kwa hiyo kimsingi sisi kama chama cha ushirika cha kilimo na masoko tunadili na mazao mchanganyiko. Shughuli ambazo tunazifanya ni kutoa elimu kwa wanachama kupitia mashamba darasa ambao hutumika kuwafundishia wanachama au wakulima. Twende Pamoja AMCOS inahudumia wakulima 437, lakini pia tunawafikia takriban wakulima zaidi ya 1000 kwa maana kwamba wakulima ambao sio wanachama, lakini sisi kama target ya wanachama, target ya Twende Pamoja AMCOS Limited kuwafikia wakulima wa kata ya Rugenge zima, kwa maana kwamba wakulima 7,000 kwa mujibu wa takwimu za sensa kama zinavyosema.
Lakini bado nimeendelea kununua mazao mashamba mengine kwa ajili ya kupanda miti aina ya mipaina na milingoti. Na mpaka dakika hii milingoti peke yake nina ekari karibia eka 20. Lakini kwa mahindi tu mpaka dakika hii nina mahindi kama ekari 15. Kuna ekari nyingine ambazo nalima mahindi ya kisasa, na kuna mashamba mengine kama haya yanayoonekana ni mahindi ambayo nimeyabadi kutoka kwenye mbegu za kisasa. Kwa hiyo nikaa napanda mstari mmoja wa mahindi ya kienyeji na mstari mwingine napanda mahindi ya kisasa. Ukipeleka kwenye mzani mahindi haya unapata kilo 19 na 20 hadi 21. Wakati mahindi ambayo asilimia kubwa ni ya kisasa tu lazima unapata 18 na 19.
Kwa wiki siku 7 nilikuwa napata 2100, nikakuta bado hiyo hela haiwezi kunitoa mahali kunipeleka mahali pengine. Nikaamua kujiunga na kikundi, nikakopeshwa ndama huo wa miezi 6. Nilianza nayo ndama miezi 6, nikaenda nayo huyo ndama, nikakuta bado atanicheleweshea kupata matunda. Nikalima viazi, nilipopata hela tukanunua ng'ombe ambaye ana mimba ya miezi 3. Nikamfuga miezi 6 iliyobakia, akaja akazaa ndama jike, tukaanza kupata maziwa. Maziwa yule ng'ombe alivyozaa mzao wa kwanza alifikisha lita 12, ambayo asubuhi nilikuwa nikikamua lita 7, jioni 5. Tukafuga yule ng'ombe, ndama yule tukamtunza, tukaamua kulipa deni kupitia yule ndama ambaye tulimkopa wa kikundi. Yule mkataba wake ulikuwa kopa ng'ombe moja, lipa ndama wawili. Kwa alivyozaa yule ndama jike, tukafuga miezi 6, tukatoa kwa jirani. Tukawa tumemaliza deni la kwanza. Tukaendelea kumtunza tena, tukampandisha mimba ya pili tena akazaa jike. Tukaona tena tumalize deni la pili kupitia yule yule ndama ng'ombe ambaye tulimnunua, alivyozaa yule ndama tena jike, tukamlipa deni la pili. Kwa kweli wale ng'ombe waliendelea kutupatia maziwa mengi. Mzao wa pili aliweza kufikisha lita 17 hadi 18 kwa siku.
Kwa hiyo kiukweli, tukizungumzia kwa ujumla zao la parachichi katika mkoa wa Njombe na nchi nzima, maeneo ambayo wanalima parachichi, ni zao ambalo kwa kweli linafanya vizuri na ni zao ambalo limeongeza ajira kubwa sana kwa wakulima, hasa kwa upande wa vijana. Kwa hiyo niseme kwamba wakati naanza kilimo hiki nilikuwa namiliki basikeli, lakini mpaka sasa hivi nimefanikiwa kumiliki magari kupitia zao hili la parachichi. Kwa hiyo kiukweli zao hili linasaidia sana na limetutoa kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na ni zao ambalo linaingiza fedha za kigeni tuseme, kwa sababu linauzwa nje, tofauti na mazao ambayo tunauziana sisi wenyewe hapa pa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme zao la parachichi limenisaidia sana.
Kama zilivyofanikiwa idara nyingine kwenye halmashauri yetu kutokana na uongozi mahiri wa mkurugenzi wetu, pia na sisi sekta ya ushirika ina mafanikio mbalimbali hadi kufikia mwaka huu wa fedha wa 2024/25 na tunaendelea nao sasa 25/26. Mafanikio mojawapo ni kwamba idadi ya vyama vya ushirika imeongezeka kutoka vyama 72 mwaka jana mpaka vyama 80 kwa mwaka huu wa unaoisha 24/25. Lakini pia idadi ya wanachama kwenye vyama vya ushirika pia imeongezeka kutoka wanachama 11,758 kuishia Juni 2024 hadi wanachama 13,084 kuishia Juni 2025. Hii inaonyesha ya kwamba wananchi bado wana imani na vyama vya ushirika vilivyoko ndani ya halmashauri yetu, lakini vile ambavyo vinawasaidia imekuwa ni hamasa na kwa wengine pia kuweza kujiunga. Lakini mafanikio mengine katika halmashauri yetu kwenye sekta ya ushirika ni kwamba uwekezaji wa wanachama, kwa maana uwekezaji wa wanachama kwenye vyama hivi kwa maana ya hisa, akiba na amana, pia zimeongezeka, zimekuwa zikizidi kukua. Kuishia 2021 tulikuwa na jumla ya uwekezaji wa bilioni 6.2, lakini hadi Juni 2025 tulikuwa na jumla ya uwekezaji wa bilioni 10.2, karibia ongezeko la asilimia 11. Lakini pia kiasi cha mikopo inayotoka kwenye vyama vya ushirika hasa vile vya akiba na mikopo pia imeongezeka. Kwa mwaka wa nyuma jumla ya mikopo ilikuwa ni bilioni 5.7, lakini kuishia Juni mwaka huu 2025 jumla ya mikopo yenye thamani ya bilioni 6.2 iliweza kutolewa kwa wananchi kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali.
Tukizungumza idadi ya wanachama ambao wamefanikiwa kupitia huduma Twende Pamoja AMCOS ni almost 100 ya wanachama ambao wamefanikiwa kwenye mfumo wa uuzaji wa viazi kupitia ushirika, pia kwenye mfumo wa uuzaji parachichi kupitia ushirika wa Twende Pamoja.
Kwa hatua chache hizi, miaka mitatu hii nimeshaona mafanikio tayari, kwa sababu utakuta ninauza mbolea kwa mwaka na vitoto vinazaliwa vingi. Naona, kwa hiyo faida naiona. Baada ya miaka mingapi mbele, nafikiri nikianza kuvuna ndio faida nitaiona vizuri, lakini saa hizi kuvuna bado sijaanza.
Hawa ng'ombe wangu kwa siku ng'ombe mmoja anatoa lita 18. Kwa ng'ombe watatu kwa siku napata jumla ya lita 54. Na hawa ng'ombe nawapandisha kwa njia ya chupa. Nawapandisha kwa njia ya chupa, nataka nipate ule uzao mzuri zaidi kutoka lita 18, labda nikapata ng'ombe ambaye anatoa kuanzia lita 20 na kwenda juu. Lengo la kuwatafuta hao ng'ombe wanaotoa kuanzia lita 20 na kuendelea, ili niweze kupunguza ufugaji wa kufuga ng'ombe wengi halafu kipato kidogo. Kwa hiyo ndo lengo la kupandisha kwa njia ya chupa, nataka kupata wale ng'ombe ambao wana kiwango kikubwa zaidi cha utoaji wa maziwa. Faida nyingine ambayo inapatikana kwa ng'ombe, samadi. Hii samadi inaweza kupandia mazao shambani, mahindi na mazao mengine, viazi, matunda. Na ukitoka kwenye kupanda na mbolea za chumvi chumvi ukachanganya na samadi, mazao yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa sababu kama ukipanda kwa chumvi chumvi unakuta mazao yanakuwa hafifu, lakini ukiongeza ukachanganya na samadi kwa upande wa mahindi unapata mazao makubwa zaidi. Kwa mfano kwa eka moja huko nyuma wakati tunapanda bila mbolea tulikuwa tunapata roba 5 kwa eka moja. Lakini kwa sasa tumeweza kupata mpaka roba 30.
Mimi naweza kusema kwamba hii ni ajira tosha. Hakuna haja ya kusema kwamba unatakiwa uende ukaajiriwe, lazima ukae ofisini. Hapana, hii ni zaidi ya kukaa ofisini, kwa sababu kupitia kuku unakuwa unapata pesa ya kila siku. Akishaanza kutaga unakuwa unapata zile pesa ambazo unazipata kila siku. Hii ni ajira tosha kuliko hata kusubiria pesa ya mwisho wa mwezi, kwa sababu mfano mzuri, ukiangalia mimi kila siku naokota tray 50 kwa siku. Ukija ukifanya hesabu ya tray 50 kwa siku, kwa bei ambazo saizi zinatembea ni kwamba 9,500. Ukija tukipiga mahesabu, tukitoa chakula, tukija kutoa na zile yale matumizi madogo madogo, labda kuwalipa watu wanaofanya usafi, kuangalia kumlipa mfanyakazi ambaye ananisaidia kwenye kazi, unakuta napata milioni 3 kwa mwezi. Kwa hiyo milioni 3 kwa mwezi mimi naona kwa kipato cha Mtanzania wa kawaida ni pesa ambayo ni nzuri tu. Au ni kuku wa mayai peke yake, lakini kwenye upande wa kuku wa nyama pia nikiuza kuku wote faida huwa napata milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Kwa hiyo ukijumlisha, mimi sioni kama inakuwa kama sio ajira, ni ajira tosha. Kwa hiyo vijana wajikite katika ufugaji kwa sababu pia unasaidia na unaleta tija.
Kupitia ufugaji huu nimeamua nijiongeze, nilime parachichi na shughuli zingine, kupanda paina, kuna napanda milingoti na shamba la chai. Kwa hiyo ndio shughuli sana sana ninazozifanya. Kama kwa mfano kama mbolea hizi, baadaye ya kuuza sasa kwa watu wengine, naamua nizipeleke mwenyewe kwenye shamba langu la parachichi. Kwa toka nianze kupeleka shambani kwangu, nimeona mabadiliko makubwa, mavuno yanapatikana kwa wingi.
Na upande wa matunda, usipoweka mbolea matunda hayawezi kuzaa vizuri, na hata yakizaa yanakuwa hayana ubora. Kwa hiyo ukienda ukaweka samadi, kwa mfano kwenye parachichi, kwenye apple, uzalishaji unaongezeka zaidi na matunda yanakuwa ni makubwa na yanakuwa na ubora zaidi. Halafu pia hapo hapo kwenye samadi natumia pia kama kupika kwenye jiko la gesi. Kwa kweli biogesi imenipunguzia sana ile kazi ya kwenda kutafuta kuni. Unakata kuni huko porini na ule ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kwa sasa natumia biogesi, natunza mazingira yangu vizuri. Kama nimepanda miti siikati, inabaki kwa ajili ya kutunza mazingira, na mimi napikia kwa kutumia biogesi. Hili ndio jiko langu la biogesi. Kwa hiyo hapa nawasha. Hapa kwa kweli, kwanza ukipika kwenye hili jiko la gesi upati shida ya kusugua sufuria, inakuwa haina masizi. Kwa hiyo wewe ni kukoroga kule, unakuja kupika jiko lako kama hivi. Nyumba yenyewe kama unavyoona jiko lipo ndani ya nyumba tunayoishi. Kwa hiyo hamna moshi wowote ambao unaweza kuumiza macho na pia kuharibu nyumba. Hii gesi inapika kwa muda wa dakika 10 hadi 15 umeshamaliza kupika kama ni mboga na ugali. Kwa hiyo ng'ombe wana faida kubwa sana. Utapata nyama, utapata maziwa, utauza ng'ombe wenyewe, unapata pia moto kwa ajili ya kupikia kama biogas.
Mafanikio ambayo nimeyapata kwenye kilimo cha mahindi, kwa kweli namshukuru Mungu. Kwanza nimejenga, nimesomesha watoto wangu wanne na wawili wote wamekwenda chuo, na mmoja sasa hivi anafanya biashara ya mbao, na mmoja mpaka sasa hivi yupo form 1 kwenye shule ya international. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Jambo la pili, baada ya kujenga nimesomesha, nimekuja sasa kupata usafiri ambao kwa kweli asilimia kubwa changamoto zangu za kwenda shambani na nini, hilo namshukuru Mungu kwamba ka usafiri hata kama nimeugua na kuwa ninako. Na bado mpaka dakika hii naendelea kununua mashamba. Lakini si haba, mwaka jana nimebahatika kupata kiwanja ambacho ni cha biashara, nimejenga milango 8, kiti kinachotakiwa kuendelea ni kuendeleza ukuta, na baadaye hiyo milango 8 yote itaendelea kunipa faida. Na vile vile nimejenga nyumba pembeni ambayo sasa hiyo ni ghala ambalo sasa nahifadhia mazao yangu mbalimbali.
Lakini mafanikio mengine tulio nayo kwenye halmashauri yetu kupitia sekta ya ushirika, vyama vyetu vimeweza kufanya biashara ya kuuza mazao, viazi mviringo, parachichi.
Kitu ambacho kilionekana kama hakiwezekani kwa miaka miwili au mitatu iliyopita. Lakini mwamko umekuwa mkubwa na sasa watu wanavitumia vyama hivi katika kufanya biashara ya kuuza mazao yao, na tumeona tija kwa sababu wamepata bei nzuri, lakini wamepata malipo ambayo yasiyokuwa na mgogoro.
Tuliweza pia kusomesha watoto kupitia yale maziwa. Wakati mwanzo watoto walikuwa wanashindwa kabisa shuleni kupata madaftari. Huduma ya shuleni ilikuwa ni ngumu. Lakini baada ya kuzaa wale ng'ombe tuliweza kuwahudumia watoto wetu vizuri, kununua madaftari, viatu, uniform na ada kiujumla. Na pia tukaweza kuanza kuboresha hadi mazingira ya kaya zetu ambazo tunaishi. Tuliweza kujenga nyumba, tukaweza kununua uwanja Njombe mjini kwa ajili ya kujenga nyumba ya kupangisha. Na katika kufika kuolewa kwa mume wangu, nilifika nilimkuta akiwa na watoto wengine, nilimkuta na familia nyingine. Lakini katika watoto wale niliowakuta, mtoto mmoja alizaliwa mdomo wa sungura, alikuwa mlemavu mdomo. Kupitia yale maziwa tuliokuwa tunakusanya, tuliweza kumpeleka operation Dar es Salaam, alishona ule mdomo, yupo vizuri kabisa mpaka sasa ni mtu mzima, yupo vizuri. Ukimwona kwa sasa huwezi kuamini kama alizaliwa kilema. Kwa alishona ule mdomo, operation 3 tumeenda naye Dar es Salaam, lakini kwa kupitia kuuza ng'ombe na maziwa yenyewe tukafanikiwa kumsaidia yule kijana mpaka sasa yupo vizuri. Na hao watoto wote waliweza kusoma kupitia hela ya maziwa. Pia tumeweza kununua mashamba ambayo tunalima, tumepanda parachichi na tukanunua mashamba mengine tukapanda miti aina ya mpaina. Parachichi kwa muda huo tulipanda eka 3, mpaina eka 7, ambazo hizo eka tulinunua jumla zilikuwa 10. Tukagawanya hizo 3 tukapanda parachichi, 7 tukapanda miti ya mbao. Tumeendelea kufuga na yule ng'ombe wa ambao tulikopa, bahati mbaya akawa anazaa madume, lakini yale madume tukawa tunauza kwa ajili pia ya kufanyia shughuli nyingine mbalimbali na kulipa ada hizo za wanafunzi. Na tumeweza kujenga hiyo nyumba huko Mji Mwema ya vyumba 8 ambayo mpaka sasa hiyo milango yote 8 ina wapangaji. Pia tumeweza kununua maeneo mengine ambayo kwa sasa tumepanda parachichi ni ndogo, bado hatujaanza kuchuma. Tumenunua kupitia hiyo hiyo hela ya maziwa. Wale ng'ombe kila mwaka tulikuwa tunaweza kuuza ndama 3 kwa kila mwaka. Kwa hiyo kila tukiuza hao ndama tunaweka malengo, tunanunua shamba, lakini baada ya kubaki kulipa ada za wanafunzi, tukilipa ada za wanafunzi hela inayobaki lazima tuwekeze kununua eneo.
Mimi nikiwa kama mwanamke nimekomboka sana kwenye swala la ufugaji. Imenisaidia sana kwa sababu kupitia swala la ufugaji mimi nikiwa kama mama nimeweza kuwasomesha watoto wangu, nimeweza kujikimu, kupata mlo wa kila siku, na pia simtegemei sana baba kwa sababu namsaidia kwenye baadhi ya majukumu kama kulipa ada, kama kuhakikisha kwamba tunaweka mambo safi katika swala zima la kiuchumi. Na pia ni kupitia mayai pia nimeweza kuajiri baadhi ya wamama wenzangu, huwa wanakuja kunisaidia kwenye swala zima la kufanya usafi ambao tunawalipa kwa kila siku. Matarajio yangu ya baadaye, natamani sana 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 nije kuwa na shamba kubwa sana zaidi. Mwenyezi Mungu anisaidie niwe na at least nifike hata kuku wawe 10,000 na kuendelea. Napenda sana kufuga na ninaamini katika ufugaji. Hivyo basi, wamama wenzangu, wanawake, wasichana, karibuni sana katika hili swala la ufugaji. Linasaidia na pia linakufanya pia uweze kujikimu katika mahitaji yako ya kila siku.
Elimu ya malisho nimepata kupitia wataalamu wangu. Kuna malisho ambayo tunashauriwa kupanda ambayo yana ubora kwa ajili ya kuongeza kipato cha maziwa. Kuna aina ya malisho kama rodesi, kuna kariandra, miti malisho, kuna majani tembo ambayo ni magugu pia unapanda, alafu pia kuna Guatemala, alafu kuna setaria, setaria ndogo na setaria kubwa. Hii miti malisho ukipanda inachukua asilimia kubwa kukaribiana na mashudu. Mashudu yana asilimia 25, lakini kariandra au lusina ina asilimia 23, ina protini kama mashudu. Kwa hiyo ndio maana wataalamu wetu wanatushauri kupanda pia miti malisho kwa ajili ya kupunguza gharama za kununua mashudu.
Mimi napenda kuwashukuru sana wataalamu ambao wapo Njombe katika idara ya mifugo kwa sababu wako pamoja na mimi na pia huwa wananisaidia sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba mifugo yangu inaenda vizuri. Wananitia moyo na pia mara nyingi huwa wanakuja kunisaidia kama kwenye mambo ya kunifanyia uchunguzi wa kuku, kama ikitokea kuna vifo, huwa wanafika mapema sana. Mfano leo tulikuwa tunagaiwa chanjo zile za 3-1, walikuwa wamekuja kunitembelea, wamenigaia chanjo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa sababu wana umoja na pia wapo karibu na sisi wafugaji. Kupitia hivyo wanatutia moyo na pia wanatusaidia sana katika swala la ufugaji. Tunaona kwamba ufugaji ni kitu ambacho kinawezekana.
Kuanzia wataalamu wa kata, wa wilaya, wa mkoa, kwa kweli upande wangu mimi sioni kama kuna changamoto. Muda wowote utakapompigia simu, hata ingekuwa saa 6, saa 7, saa 8, nina changamoto hii, nina shida hii, nimekwamishwa hapa. Kwa kweli kwa asilimia kubwa wamekuwa wakinipa mafanikio na kunipa njia nyingine kwamba badala ya kupandia, manake mwanzoni ilikuwa lazima nihakikishe nimepandia pengine nusu mfuko. Nikaja nikawa napandia mifuko miwili, mifuko miwili TSP na kuja kuzia urea au keni mifuko miwili. Hivyo nimeanza kupata mafanikio kutoka kwenye gunia ambazo kwa ekari nilikuwa napata gunia 10, gunia 8, gunia 6. Leo hii napata kuanzia gunia 15 na kuendelea. Kwa hiyo ni jambo ambalo upande wa vijana jambo hili na imani hawataki kuliiga, lakini wapo wanaokuja kujifunza na ambao kwa dakika hii na imani wanapata mafanikio. Kwa sababu nilikuwa na wanafunzi katikati hapa, anasema mimi nimemaliza chuo, nataka kulima mahindi, napataje mtaji? Nikamwambia swala la kulima mtaji, cha kwanza uandae nguvu zako. Ukiandaa nguvu zako, na imani pesa ya kuanzia ni kama 840,000. Eka unakuwa umemaliza, kwa sababu shughuli nyingi unakuwa umefanya wewe. Lakini ukitegemea kila kitu afanye mfanyakazi, mwanangu, huwezi kutoboa. Lakini mpaka dakika hii na imani, baada ya kupokea maelekezo yangu, wengi wanajaribu kuanza swala la kilimo cha mahindi.
Cha kwanza kabisa, kama mtu anataka kuanza kufuga, cha kwanza anatakiwa kulima majani malisho. Cha pili ajenge banda, mabanda mawili, banda la kumtunzia mfugo, banda la pili la samadi. Lakini banda la tatu inatakiwa awe na store ya malisho kwa ajili ya kuweka chakula cha ziada kwa ajili ya kiangazi, kwa sababu kama utaweka chakula cha akiba kiangazi, kuna muda unakuta manyasi hayapo, inakuwa shida. Kwa hiyo ukiweka chakula kingine cha akiba store, hata kama unapata dharura ukawa umesafiri ukarudi usiku, utafikia unachukua store unalisha ng'ombe wako, huwezi kuona kazi ni ngumu. Kwa hiyo ambacho namshauri mtu yule anayetaka kuanza kufuga, cha kwanza awe na eneo la kupanda malisho, alime malisho. Kama hana eneo, ahakikishe anatenga bajeti ya kununua nyasi, kwa sababu wapo watu wengine wanapanda majani lakini hawajafuga ng'ombe. Kwa hiyo kwa ajili ya kutengeneza ule mnyororo wa thamani, kila mtu awe na pesa, mwingine amelima majani. Sasa yule anayeanza kufuga akiwa na mazingira yale ya mjini, anunue malisho, aweke store, aendelee kulisha ng'ombe wake.
Kigezo namba moja cha kujiunga na Twende Pamoja AMCOS, lazima kwanza awe mkazi wa kata husika. Lakini pia utaratibu ni anachukua fomu hapa ofisini. Fomu inapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000, ambapo ataichukua, ataenda kujaza. Baada ya hapo ataileta hapa ofisini, ambapo hiyo fomu ina masharti yote ya Twende Pamoja AMCOS.
Lakini pia kama halmashauri tunaendelea kujikita katika kusimamia na kuimarisha vyama vyetu ili vifikie malengo na tija inayokusudiwa, na mpango wa halmashauri yetu ni kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na chama cha ushirika ili wakulima waweze kuwa kitu kimoja, waweze kuzitatua changamoto ambazo mkulima mmoja mmoja hataziweza au mfugaji mmoja mmoja hataziweza, lakini kwa pamoja wanaweza wakazitatua changamoto husika. Na niwape tu elimu wananchi wetu au wakulima, wafugaji, ni kwamba katika mnyororo wa thamani wa mazao katika sekta hizi za uzalishaji mali, tunafahamu ya kwamba kuna changamoto nyingi, lakini pia kuna fursa nyingi za kihuduma na biashara. Lakini fursa hizi wakati mwingine ni vigumu kuzifikia kwa mtu mmoja mmoja kwa sababu ya kukosa ule ushawishi, lakini kukosa taarifa, lakini pia kukosa ile nguvu ya kufikia fursa husika. Lakini vile vile tunajua tuna changamoto nyingi kwenye mnyororo katika sekta za uzalishaji mali.
Na mkulima akisimama mwenyewe peke yake, kwa kweli kuna zingine ni za kimfumo, za kiutendaji, hataweza kuzitatua, lakini kwa kuwa pamoja wanaweza kushawishi mamlaka au taasisi au mazingira yakawafeva wao kufanya shughuli zao katika namna ambayo ni nzuri, wezeshi na yenye tija zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaendelea kuwahimiza wananchi wetu wanapoona kuna uhitaji wa kuwa na chama cha ushirika katika eneo lao, basi wawasiliane na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe ili basi mtaalamu aweze kutoa utaratibu wa namna gani wanaweza kuanzisha chama cha ushirika kwa mafanikio na chenye tija.
Amka kumekucha, kamata jembe.
Serikali inasapoti sana kwenye zao la mahindi, na ukiangalia zao la mahindi asilimia kubwa ni tofauti na masoko mengine na mazao mengine, kwa sababu kama bei ya mwaka jana na ikiendelea kuwa hivi hivi, kweli rais alijitahidi kwamba mahindi, tunaomba waziri ahakikishe amenunua mahindi yale kwa shilingi 700 na kuendelea, lakini tuliuza shilingi 700 kilo. Kwa hiyo katika eka zangu ambazo nilikuwa nimelima mahindi, kwa kweli nilibahatika kupata karibia milioni kama 65.
Kwa kweli soko la maziwa huko nyuma tulikuwa na kiwanda, lakini bahati mbaya kiwanda kimesimama. Ila hapo katikati tuliumba kidogo, lakini kwa sasa soko langu la maziwa lipo vizuri. Maziwa yanatakiwa yawe na ubora. Maziwa yakishakuwa na ubora huwezi kukosa mteja. Kwa hiyo nina mteja mpaka saizi anachukua maziwa kila siku. Hakuna siku ambayo ameweza kuacha maziwa, lakini alimradi yawe na ubora. Kama hayana ubora anaacha. Kwa hiyo huwa anajitahidi sana kulisha vizuri ili maziwa yawe na ubora.
Hali ya masoko kwa kweli ni nzuri. Mimi naweza kusema ni nzuri kwa sababu naelewa mfumo wa mazao haya. Kila mwaka haijawahi kubadilika. Inapofika mwezi wa 4 na mwezi wa 5 na mwezi wa 6 soko kidogo huwa linakuwa limeshuka chini. Lakini hii miezi mingine yote soko linakuwa liko vizuri. Kama ninavyozungumza sasa hivi, kilo moja ya parachichi kuanzia juzi ni shilingi 2000 mpaka leo hii ni shilingi 2000. Kwa hiyo inaendelea kupanda. Kwa hiyo ukizungumzia kuanzia mwezi, tuseme kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 3 soko linakuwa ni zuri sana. Sasa wakulima wengi wengine wanataka pengine wauze miezi wa 4 na wa 5. Hiyo miezi kwa kweli soko linakuwa sio zuri. Lakini kwa sasa soko ni zuri, hususan kuna uwekezaji wa viwanda, wananunua maparachichi aina yoyote ile, swala ni hasi na fuete. Kwa hiyo hili limekuja kuongeza tija kubwa sana swala la viwanda. Lakini bado watu wameweka paki hasi za kutosha. Kwa hiyo soko sasa hivi ni kubwa sana, ila matunda ndo bado tumeshawekeza kidogo sana ukilinganisha na wanunuzi.
Soko lake Njombe hapa hapa lipo sana tu.
Wito wangu kwa kweli kwa jamii na hasa wakulima wa Njombe, na imani wachanganye mazao. Ukichanganya mazao huwezi kuyaona maisha magumu, kwa sababu kama umejikita na mahindi, unafika mahali unalima viazi, unalima parachichi. Mimi na imani maisha haya ambayo unayaona ni magumu, huwezi kuyaona magumu, kwa sababu wanasema ni kosa kubwa sana kuzaliwa masikini. Hilo tunaliita kosa, lakini kufa masikini hiyo ni hiari yako.
Mimi wito wangu mkubwa kwa jamii nzima, cha kwanza ni kujitahidi sana kuwekeza. Hela yoyote ndogo ambayo unaipata unaweza ukaifanya ikawa kubwa. Unaanza kidogo then unakuja unanyanyuka taratibu taratibu. Hauwezi ukaanza tu kwamba unaanza kuwa na kuku wengi kwa mara moja, hapana. Unatakiwa kwanza ujifunze kutunza pesa taratibu taratibu. Unaweza ukaanza na kuku wako 200, unakuja unapanda taratibu, baadaye unakuja unafika mpaka hapa. Kwa hiyo mimi naona kutunza pesa, kuwa na nidhamu katika matumizi yetu ili kujitahidi kufika hapa ambapo tunakuwa wengine tumefika kidogo.
Wito wangu kwa kweli, ng'ombe wafuge. Ng'ombe inalipa, na ng'ombe sasa hivi hata ukitangaza saa moja inauzwa, mteja yupo. Kwa hiyo ng'ombe natamani wafuge, zinawatoa ng'ombe. Alafu isitoshe sasa hivi mbolea watu wanalimalima sana parachichi, wanahitaji sana wa mbolea. Kwa hiyo na mbolea zinauzika kwa wakati. Kwa mfano watu wanafuata mbolea Dodoma wapi? Kwa hiyo watu wangepata mbolea jirani ingekuwa rahisi zaidi.
Mimi nafikiri wakulima wanatakiwa waendelee kupata elimu ya kutosha na tuendelee kubadilishana uzoefu. Mimi mwenyewe sasa hivi yako mashamba ambayo sijavuna kabisa, natarajia kuanza kuvuna mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Kipindi hicho bei itakuwa kubwa sana, huenda ikawa kwenye 2500 kwenda juu.
Sasa wakulima wengi huwa hawajui kwamba yakikomaa wanajua kwamba ni lazima uvune, lakini kwa hali ya Njombe, kwa sababu kuna baridi, unaweza hata kama amekomaa ukayaacha ukaja kuvuna msimu ambao bei yake ni kubwa sana.
Rai yangu kwa wanakata Rugenge, wanakijiji wa Kihaula, wajiunge na chama cha ushirika cha Twende Pamoja, maana ushirika huleta nguvu ya pamoja au hujenga nguvu ya pamoja. Itakuwa ni fedheha sana, sisi kama wakulima hatuna umoja ambao tunaweza tukapaza sauti ya pamoja, halafu wale wanunuzi ambao wanakuja kununua mazao yetu wana umoja wao, halafu sisi wakulima hatuna umoja wetu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kutengeneza nguvu ya pamoja.
Wito wangu, naomba kuwafundisha hawa mama wenzangu wote wasiogope kuona mradi wa ng'ombe kama ni unyanyasaji. Wengi wanaogopa kufuga ng'ombe, wanaona kama ni kazi ya mateso. Ng'ombe sio mateso, ng'ombe ni mwajiri. Ukifuga ng'ombe una uhuru wa kulea familia yako vizuri kabisa. Una uhuru wa kupata pesa muda wowote, tofauti na kilimo. Unaweza ukalima, ni bahati nasibu, ukapanda viazi labda visiote, au ukapanda viazi soko likawa baya, kama mwaka huu soko la viazi ni baya. Lakini mimi bado mambo yangu yanaenda kwa sababu tunakamua maziwa, tunauza, tunaweza kuuza ng'ombe wenyewe, tukaendesha maisha yetu.
Mimi rai yangu tunapokwenda kwenye Nane Nane, kitu kikubwa kabisa huwa inakuwa ni kujifunza zaidi, sio kitu kingine. Kwa hiyo watembelee mabanda ya watu wengine, waje kujifunza maeneo mbalimbali. Unajua watu wengi tukienda kwenye Nane Nane huwa tunarudi na vitu vipya, kwa sababu wanaoenda kule ni wale ambao wanafanya vizuri kila mikoa. Kwa hiyo na imani watarudi na vitu vingine vipya zaidi na watakuja kuvifanyia kazi.
Sisi kama Twende Pamoja AMCOS tumejipanga kwenda kuonyesha teknolojia mbalimbali za kilimo, kwa maana kwamba kuanzia upandaji, uvunaji na teknolojia sasa za uvunaji. Je, kwa upande wa viazi ni tunapaswa kuvuna kwa namna gani au vifungashio vipi ambavyo vinatumika kuvunia viazi?
Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.